Moja ambacho cha kimaadili katika eneo letu ambacho kimeharibika, tuwachukue wale matuati walinganiaji wetu waanze kufanya kazi ya kubadilisha tabia. Kwa sasa tunakagua kwamba jambo gani limeharibika, yako mangapi, tuanze kuwalingania watu katika jambo hili. Tuanze hapa, tuanze la kimaadili, lakini kwanza zile khita mikakati ya ile dawa. Tukiingia kwenye maadili, inawezekana tukasema na ukahisi kwamba tunalingania maadili, maadili tunasema sana jamani, kwa tabia nzuri, tabia mbaya cheni, tusiwezi, tusiwazinifu. Hapo unalingania? Sio kulingania. Tumesema kulingania ni kumbadilisha mtu, kubadilisha matendo ya watu, kubadilisha fikra, kubadilisha, sio kusema. Bora kuambia watu msiwe wezi, basi ndo anabadilika. Unajua matendo ya mtu yanaanza, chanzo cha matendo ya watu, vyanzo vya matendo, vyanzo vya matendo unavijua. Matendo yanabadilishwaje? Kanuni na njia za malezi ili mtu aweze kutoka katika tabia moja kwenda katika tabia nyingine, njia zake ni zipi? Ukisema tu tuwe wakarimu, ndio kama mkarimu, unampa na haya, ukiwa mkarimu fika peponi. Kubadilisha kujabadilisha bado. Ukarimu ni nini? Nimwambie, uanzie huko, umpe elimu nini maana ya ukarimu, ni yapi madhara ya kutokuwa na ukarimu ya upande wake kwanza, katika maisha yake ya kijamii. Umpe faida ya ukarimu ambayo akili yake inafika, sio sana peponi, pepo ika pembeni kabisa. Sababu hao wazungumza nao kusema ni watu ambao imani zao ziko low. Kama ule mtoto unazungumza watu ambao imani ziko chini, zungumza na yale ambayo upeo wao wa uelewa unafika kwanza, alafu ile ya kiimani ije juu yake kwanza, baada ya kumzungumzia ukarimu, faida zake, madhara yake. Na madhara sio moja peponi, ya duniani kwanza, upande wake na familia yake na jamii yake. Huku kuna masala ya akhlaq. Hapa ni somo, sababu hili somo la tabia ni somo maalum kabisa, na kwa kila nachokigusa hapa ni somo, kila nukta. Maadili ni nini na tabia ni nini? Kwa sababu tabia tunaambiwa ni tendo analotenda mtu kwa wepesi inapojitokeza sababu ya kutenda. Tabia ni tendo analotenda mtu kwa wepesi bila ya kulazimishwa pale inapojitokeza sababu ya yeye kutenda. Ndio tabia, kwamba hili jambo amelitenda kwa wepesi bila ya kulazimishwa, baada ya kutokea sababu tu yeye akatenda. Kwamba hili tendo ni tabia yake. Msikitini choo kimejaa, ukasimama tusha, jamani, choo kimejaa, tunataka gari 150,000 lije livute haya maji machafu. Yatosha. Kama hawa watu kutoa ni tabia zao, hapo hakuna aya wala hakuna hadithi. Unaambia anaingia mfukoni kwenye 20, 30, 40, gari patikana. Lakini ukishasema hivyo, sema jamani, choo kimejaa, pate gari, kila mmoja anakaa kimya, anaonekana mtaurani. Ndio cha Mungu unaanzia hapo. Unajua hapa kutoa katika jambo la kheri, hawa si tabia zao. Ukishaanza kutoa aya na hadithi tu, utoaji unakuja baada yako sio kitabia. Sababu kuna tabia, alafu kuna kuiga na kuna usanii. Matendo, kuna tendo la kitabia Kuna tendo la kuiga, kuna tendo la kisanii. Tendo la kitabia ndio ile amezungumzia, ametenda kwa wepesi bila ya kulazimishwa, baada ya kujitokeza sababu tu ya kama kufanya. Una gari lako, umefika njiani, kuna mtu amedondoka. Vipi jamani, huyu amedondoka hapa, tunataka tupeleke hospitali. Mbona njiani tupeleke mara moja. Lakini pole sana, Mungu anakusaidia. Watu kuomba, bwana tusaidie bwana, tupakize mara moja. Tuna kazini. Tunakuomba ndugu yangu, kwa muombe mpeleze ndio basi wageni. Wewe ile jambo si tabia yako, huruma si tabia yako. Hata kama utafanya baada ya hapo, baada ya kulazimishwa, si tabia yako. Hata kama utatoa baada ya kulazimishwa na kuombwa, si tabia yako. Tukague misikitini mwetu, ni wangapi wenye tabia za ukarimu? Ni wangapi wenye tabia katika matendo yao? Tuangalie matendo yao ya kitabia ni yapi? Al-akhlaq. Tuwalinganie watu katika upande wa tabia, na si jambo jepesi. Akasema semaji mtaalamu mmoja, lan yatakhallaqa ahadun bi akhlaqi nabii hatta yadhuqa mararata sabr, hawezi mtu yoyote kujipamba kwa tabia alizokuwa nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia njema, mpaka aonje machungu ya kuvumilia. Lazima uumie, lazima. Kutengeneza tabia kwa mtu ni jambo la maumivu, yani ni hatua. Kwa hiyo tumesema kuna tabia, alafu kuna tendo la kitabia, kuna tendo la kuiga. Kuiga ni kutenda baada ya kumuona mtu mwingine katenda bila ya kujua sababu za yeye kutenda. Hapo tuko katika upande, nachukua kidogo tu katika upande wa elimu ya malezi. Ila ni elimu yake tusema, elimu ya tabia, elimu ya malezi, elimu ya nafsi. Nanyofua kidogo tu kwa. Kuiga ni tendo analotenda mtu baada ya kumuona mwingine katenda bila ya kujua kwamba huyu kwa nini ametenda. Unafungua, unajenga msikiti, baada ya kuona najenga msikiti, mimi nijenge msikiti, unajua siri za kujenga msikiti, kama anakunyuma anafadhili nyuma mgongo, wewe ukishajenga pale shughuli inakukuta sasa, amtoi kwa ajili ya Mungu, tegea motoni, unapata mwingine. Wewe msikiti ujenge wewe, alafu upate mtu mwingine ukampe kwamba yeye alipe mshahara, wewe sio umejenga mwenyewe, mlikubaliana kwamba jenga, mimi nakupa mshahara. Ungeweka hatua. Umejenga madrasa mwenyewe, umekaa unakuja mjenga madrasa sasa, kajenga na mimi nimejenga lillahi ta'ala, sawa. Baada ya kujenga lillahi ta'ala, unapata mtu ambaye bwana karibu uje na tuendeshe, mlikubaliana kabla ya hapo. Wewe uliiga, uliweka kwamba ninajenga hapa, utaratibu wa imani kuboresha kwa hivi, nanunua viwanja kwa kuiga. Yule ananunua hasa Dar es Salaam, nanunua kiwanja sehemu gani, tunafanya kazi pamoja sehemu fulani, Kigamboni, nunua magari sehemu fulani, na wewe yuko kwingine, na mimi niingie, unaiga. Kumbe wewe kwenu ni Tanga, unakwenda kununua kiwanja Mbagala, kutoka Mbagala unataka kwenda kwenu Tanga kweli, kwenda Ubungo kupanda gari. Kwani usilete njia ya kwenu ukapende ya ukaribu. Yule wa Mbagala anajua mtu ambaye anakaa maeneo ya kusini, yule rahisi kwenda kwao. Na wewe wa Tanga, si watu Arusha, nunua njia ya Mbezi. Umeiga, matokeo yake je? Baada ya kuiga, baadaye kuja kuona madhara yako, tuishie kule. Mbali na njia nyumbani. Unaanza. Ndio sehemu nyingine, ile sio. Kwa sababu uliiga, haukufanya kile pale wewe ule uhitaji. Tendo la tatu linaitwa usanii. Yaani mtu katenda, lakini utendaji wake ni usanii. Ni utendaji ambao ametenda kuogopa lawama au aibu. Usafi si tabia yake. Ila kupiga simu kunakuja wageni, wageni wageni sana vizuri. Wewe msanii, yaani wewe usafi si tabia yako. Haununui mboga nzuri nyumbani kwako, nyumbani kwako mpaka waje wageni. Wewe msanii. Kuonekana wewe ndio mkarimu, unapenda vizuri nyumbani, watu wale vizuri. Lakini mboga wewe yao mpaka siku mpaka mwenyewe mpaka nyumbani wanatamani kwamba Wageni kila siku. Kuna tendo ambalo lilikuwa ni kisanii, kuna tendo la bid'a, kuna tendo la kitabia. Turudi katika makosa yetu ya ulinganiaji. Tukasema kuna takhsisu dawati bila ibadati, kuhusisha ulinganiaji wetu katika upande wa ibada tu, duna almuamalati. Hatuzungumzii yale yanayohusiana na mambo ya ushirikiano wa kijamii, mtu na mtu, mambo ya biashara hatuzungumzii, mambo ya kilimo hatuzungumzii, mambo ya ufugaji hatuzungumzii. Ni Uislamu hizo. Sasa tunataka mageni kwa vitabu vingi havijazungumzia hivyo, lakini havijazungumzia kwa wakati tulionao, vile vilizungumzia kwa zama zao. Tusomeni elimu ya muamalati ya asri tulionayo, zama zetu. Zipo mambo ya benki, mambo ya mikopo, mambo ya riba, watu wafundishwe yanayohusiana na masala hayo kwa zama zetu tulizonazo. Upande wa tabia, upande wa uchumi, watu wajulishwe uchumi ni nini, kazi ni nini, kazi nini. Inawezekana mtu akajua kazi ni, unasema ufahamu mbaya kuhusu kazi ni nini, yaani mtu haelewi nini maana ya kazi. Hili jambo lina athiri kwa huyo mtu katika upande wa kutoa matumizi familia yake, kutoa sadaka, kufanya maendeleo. Yaani hajui kama ile alifanya kazi. Kwa sisi tunakaa hapa, ukiambia sisi tunafanya kazi, kila mmoja anasema tunafanya kazi. Wote tunajua sisi tunafanya kazi. Sababu gani? Hatuna mikataba ile ya makaratasi tunasaini, kuna NSSF, na bima, na gani, hatuna. Lakini kwa sisi tunafanya kazi. Kazi ni nini? Kazi ni chochote kinachoingiza kipato, chochote. Kazi yote unaifanya, iwe ni ya kiakili, fikri, iwe ni ya mkono, yote ni kazi. Iwe ni kufundisha, ni kazi. Iwe ni kuwatengeneza watu. Kwani hasa tunafanya hapa sio madogo, makubwa. Sisi tunafanya kazi, hii ni kazi. Tunahudumia watu kwa kufanya kazi. Tutoke kwa sababu na malengo mengine.